Bwana mmoja nimemuonyeshwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 5 usiku wa tarehe 30 kuja tarehe 1 ya mwezi huu wa 5 mwaka 2024. Nimeona bwana anafukuzwa kazi. Mazingira ya maono, nimeona huyu bwana ni mtu wa mazingira ya Tanga. Mazingira ya Tanga. Huyu bwana kabisa inawezekana akawa kweli ni mtu wa Tanga, au kuna mahusiano ya yeye na Tanga, au kuna mambo ambayo anajihusisha nayo ambayo yako Tanga, au yeye ni mtu wa kabila la Tanga au anaishi Tanga. Huyu bwana ni mnene mpana kabisa hivi, ni mtu mwenye maumbo yale ya wale ambao mnamfahamu Peter Msechu, msanii wa muziki wa hapa Tanzania ambaye muda huu yuko kwenye siasa huko. Kwa hiyo ni mtu mwenye umbo lile, nimemuona. Na huyu bwana nimemuona kwa mbali, sura yake nimemuona kwa mbali sana, ambako nikivuta ile sura katika mwili ni mtangazaji kama wa radio au yupo kwenye media hizi za mambo ya uandishi wa habari. Nimemuona huyu bwana anafukuzwa kazi. Na kama ni media, sasa hii naongea kimwili, kama ni media nafikiri ni media ile ya Wasafi TV au Wasafi Radio. Pale nahisi kuna mabwana wawili, kuna watu wawili wanene, mmoja wapo katika hao wawili, mmoja wapo ambaye ana mahusiano na Tanga au ni wa kabila la Tanga au ana biashara kule Tanga. Maana kwenye maono nimeona yupo amepewa biashara asimamie, au kuna biashara ambayo iko mahali alafu amepewa afanye, yaani asimamie, kana kwamba ameajiriwa kwenye ile biashara, alafu ni mjuaji, hafuati maelekezo anayopewa na yule mwenye biashara, hafuati. Na huyu bwana alipewa warning kwenye maono, nimeona kama amepewa kama onyo, alafu akatimuliwa, alafu pakatokea msaada, akarudi tena, lakini sio tena kwa nafasi ile, kwa nafasi nyingine pale pale. Sasa nikichukua hayo yote nikiyatafsiri, napata connection kwamba kuna kufukuzwa kazi, aidha kuna kupewa onyo la kwanza, alafu baada ya hapo kuondolewa kazini kabisa, au kuna kuondolewa bila hata maonyo, au kuna kuondolewa au umeshaondolewa lakini utarudishwa kazini kwa namna nyingine. Sasa sio tena kwa namna ile ya mwanzo, kwa namna nyingine. Sababu ya kufanya mpaka nikaona umeondolewa au labda umeshaondolewa au ndio unaondolewa, sababu wewe nimeona ni mjuaji, haufuati maelekezo, haufuati maelekezo. Maelekezo ambayo yanatolewa kwenye hiyo biashara au kwenye hiyo kampuni au kwenye hiyo shirika au taasisi au kwenye hiyo biashara, lugha ya maono nilivyoona, haufuati maelekezo ya aliyekupa biashara. Wewe unakwenda kwa kufuata kichwa chako, wakati biashara hiyo ina maelekezo yake. Kwa hiyo sababu kubwa ni wewe haufuati maelekezo. Kwa hiyo kama bado hujaondolewa, anza kufuata maelekezo, usiende unavyojua. Usiende unavyojua, usianze kubishana na wakubwa zako. Nenda kwa kufuata maelekezo. Ndivyo nilivyoona kwamba kuna kufukuzwa kazi. Kama bado upo, ujue kuna kufukuzwa kazi kunakuja. Tena itakuja kwa ghafla. Alafu taarifa hiyo utaipata ukiwa haupo maeneo ya kazi. Yaani hautakuwa maeneo ya ofisini. Itakuja kama taarifa alafu utaondolewa kazini. Huyu bwana nikimvuta kwenye lugha, kwenye sura ya mwilini, kuna bwana mmoja anaitwa Zungu, yuko pale, sijui sasa kama bado yuko hapo, I don't know, sijui. Yuko pale Wasafi TV. Jamaa mmoja ambaye ni albino, ana albinism. Kuna kipindi walifanya kipindi programu ya Ukraine, wakawa wanahojiana. Kwa hiyo ni yule bwana kwa lugha ya mwili, lakini pale nafikiri wako wawili. Kwa katika hao wawili, kama mmoja ana asili ya Tanga au ana mahusiano na Tanga au na biashara iko Tanga au umezaliwa Tanga, yani kuna mahusiano, kuna jinsi ya kujihusisha na mambo ya Tanga, ndio signal ambayo nimepata, basi mmoja wapo.
Kabisa. Inawezekana akawa ni yule ambaye alikuwa anazungumza na Zungu kuhusu habari ya vita ya Ukraine, nafikiri mwaka jana mwaka juzi kama sikosei. Yule kama sio yule basi ni yule ambaye au tena mtu yote ambaye yuko eneo hilo la biashara alafu ana mahusiano na Tanga, lakini kipicha nimeona ni mtu mnene pana kama Peter Msechu vile, yani maumbo yale. Kwa nimeona kuna kufukuzwa kazi. Katika nyinyi wawili sijajua ni nani, lakini nikivuta picha ya mwilini ni yule ambaye alikuwa akizungumza na Zungu, ila sijapata uhakika wa moja kwa moja. Lakini sababu kubwa nimeona ni kuto kufuata maelekezo. Kuna jinsi unatumia knowledge yako wewe ambayo inakinzana na biashara, inakinzana na kampuni au shirika au ajira yako, vinakinzana kuna jinsi. Kwa hiyo Bwana ananiambia nikwambie, ondoa ujuaji utabaki kazini. Ondoa ujuaji utabaki kazini. Ondoa ujuaji utabaki kazini. Au labda una jambo lako inawezekana unataka kulifanya, usilifanye hilo jambo kwa sababu litakwenda kusababisha ukafukuzwa kazi. Huyu bwana yuko kwenye ground ya Wasafi Media, pale pale kwa Diamond pale, yuko pale, aidha ni mtangazaji wa radio au wa TV, sifa yake ni nene. Kwa hiyo ndugu yangu, be careful, kwa makini sana, kuna kuondolewa kazini. Au kama kuna biashara ambayo umeajiriwa unafanya iko maeneo ya Tanga, hiyo biashara inakwenda kuharibika kwa sababu ya unakwenda kwa knowledge yako wewe, haufuati knowledge ya kampuni au knowledge ya biashara, wewe unafuata knowledge yako. Bwana amenionyesha hiyo. Kwa hiyo hebu jiepushe na hizi mambo isije zikakusababishia ukaharibu ugali wako. Bwana akubariki sana.